Kama unaamini mambo hayako sawa, maana yake ni kwamba unategemea pale ambapo mambo hayo hayakuwa sawa, basi mahakama itamke na itoe dawa au tiba yale mambo ambayo unahisi hayako sawa. Kwa hiyo sisi kimaadili, kwanza sipaswi kusema kwamba tutashinda au la, lakini sababu nyingine ya pili kwa nini siwezi kusema hivyo ni kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuna mambo hayakwenda sawa, ndio maana tumeleta sababu za rufaa. Lakini ambaye atasema kwamba ni kweli mambo hayakwenda sawa ni mahakama.
Mahakama.
Kwa hiyo nikisema kwamba nitashinda au tutashinda, moja, nitakuwa naingilia kazi mahakama ambayo tumeiletea rufaa hizi kudetermine, lakini mbili, nitakuwa naenda kinyume na maadili yangu ya kazi. Kwa sisi tunachokijua ambacho tunaweza kusema kwa sasa, tunaamini kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakwenda sawa. Sasa mambo hayo ndiyo ambayo tumeyaleta Mahakama Kuu ili kusudi wao waje watoe maamuzi kwamba je, hayakwenda sawa kweli au yalienda sawa. Lakini unajua akisema kwamba yeye yuko sahihi kwa upande wake, mimi siwezi kumpinga kwa sababu unajua uzuri wa fani ya sheria ni kwamba tunapotofautiana ni kwenye tafsiri ya sheria, lakini sheria inachosema ndio hicho kimoja. Sasa tafsiri ya sheria ya yale mapingamizi au hicho anachokiamini yeye, anaweza kuwa yeye anaona ni sawa, lakini mimi naona sio sawa.
Sio sawa.
Sasa ndio maana tunakuja kwa mahakama ili kusudi itusaidie, amesa ni third party, atusaidie kwamba je, hicho anachokisema yeye ambacho anakiona ni sawa ni sawa, au hichi ambacho anachokisema sisi ndio hicho ambacho kiko sawa kisheria.
Sawa.
Kwa hiyo mahakama sasa yenyewe ndo itakuja na hayo maamuzi, lakini kama yeye anaona ni sawa au wao wanaona ni sawa, mimi siwezi kuwapinga. Wana uhuru huo wa kuona hivyo, wana uhuru wa kufikiri na kusema wanachoona ni sahihi, kama ambavyo mimi pia ninao. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama sasa ndo tunaiachia tuone itasemaje kwenye hicho ambacho kipo mahakamani, kwa maana ya mapingamizi.
Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza toka muda kesi ya mzee Magoma kushtaki wadhamini imeendeshwa, hukumu ya kwanza
Ni kweli kesi ilikuwa imekuja kwa ajili ya kutajwa na amri ya mwisho ilikuwa ni kwamba sisi tupeleke wito kwa Fatuma Karume na Jabir Katundu ambao tuliwapelekea huo wito na leo wa mawakili wao wameweza kufika mahakamani. Sasa upande wa Yanga wamekuja na mapingamizi ya kisheria ambayo wanatamani mahakama yasikilize kabla ya kusikilizwa kwa rufaa ya msingi. Kwa hiyo sisi tukawa tayari kama wao, lakini tukaomba tusikilize kwa tarehe nyingine, sio tarehe ya leo, kwa sababu tarehe ya leo ilikuwa imekuja kesi kwa ajili ya kutajwa. Kwa hiyo sasa mahakama ikawa imetoa tarehe ya kuja kusikiliza hayo mapingamizi ya kisheria ambayo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 saa 2:30 asubuhi. Kwa hicho ndicho ambacho kimetokea leo kwenye mwendelezo wa kesi ya rufaa.
Kwenye upande wa mapingamizi ya Yanga, unaonaje nguvu ya mapingamizi ambayo wameweka?
Hatuwezi kusemea nguvu kwa sasa hivi kwa sababu unajua mahakama ndiyo ambayo ina determine kama mapingamizi yana wanasema yana hold water au yana nguvu, yana mashiko au la. Lakini sisi kwa upande wetu tutakwenda kujipanga kuja kujibu mapingamizi yao. Mwisho wa siku mahakama sasa itakuja iseme kama mapingamizi yale yana mashiko au hayana mashiko. Yes.
Lakini unaonaje kwa upande wenu wa mwenendo wa rufaa ambao mmejikata, mmepitia njia zote sahihi kabla ya mapingamizi kusikilizwa, isije baadaye wateja wako pia wasifanikiwe kile ambacho wanakiona hakikutendwa haki katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu?
Sisi kwa upande wetu tumejitahidi kufanya yote yanayohitajika na kuthibitisha hilo, ndio maana kesi imesajiliwa na kesi iko hapa na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo na sisi tuko hapi na rufaa inavyoenda, hatujaona shida yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuogopa au kuona kama kuna jambo ambalo lisiende sawa, kwa sababu taratibu zote za kisheria tumezifuata. Ndio maana rufaa iko hapa, ndio maana tumepangiwa tarehe ya kusikiza mapingamizi. Yakiisha yale, basi kama mahakama itaona hayana mashiko, tutaendelea na kusikiliza rufaa ya msingi ambayo sisi tumeileta. Yes.
Kwenye haya.
Sijaipata hiyo dimandi, ndio nasikia kutoka kwako. Inawezekana kweli imemfikia. Siwezi kuthibitisha. Bahati nzuri yuko hapa, anaweza akaliongea, lakini mimi hiyo demand sijaipata. Sijaipata.
Sawa, kushukuru sana.
Nashukuru sana. Na kama unaamini mambo hayako sawa, maana yake ni kwamba unategemea pale ambapo mambo hayo hayakuwa sawa, basi mahakama itamke na itoe dawa au tiba yale mambo ambayo unahisi hayako sawa.
Kwa hiyo sisi kimaadili, kwanza sipaswi kusema kwamba tutashinda au la, lakini sababu nyingine ya pili kwa nini siwezi kusema hivyo ni kwa sababu sisi tunaamini kwamba kuna mambo hayakwenda sawa, ndio maana tumeleta sababu za rufaa. Lakini ambaye atasema kwamba ni kweli mambo hayakwenda sawa ni mahakama.
Mahakama.
Kwa hiyo nikisema kwamba nitashinda au tutashinda, moja, nitakuwa naingilia kazi mahakama ambayo tumeiletea rufaa hizi kudetermine, lakini mbili, nitakuwa naenda kinyume na maadili yangu ya kazi. Kwa sisi tunachokijua ambacho tunaweza kusema kwa sasa, tunaamini kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayakwenda sawa. Sasa mambo hayo ndiyo ambayo tumeyaleta Mahakama Kuu ili kusudi wao waje watoe maamuzi kwamba je, hayakwenda sawa kweli au yalienda sawa. Lakini unajua akisema kwamba yeye yuko sahihi kwa upande wake, mimi siwezi kumpinga kwa sababu unajua uzuri wa fani ya sheria ni kwamba tunapotofautiana ni kwenye tafsiri ya sheria, lakini sheria inachosema ndio hicho kimoja. Sasa tafsiri ya sheria ya yale mapingamizi au hicho anachokiamini yeye, anaweza kuwa yeye anaona ni sawa, lakini mimi naona sio sawa.
Sio sawa.
Sasa ndio maana tunakuja kwa mahakama ili kusudi itusaidie, amesa ni third party, atusaidie kwamba je, hicho anachokisema yeye ambacho anakiona ni sawa ni sawa, au hicho ambacho anachokisema sisi ndio hicho ambacho kiko sawa kisheria.
Sawa.
Kwa hiyo mahakama sasa yenyewe ndo itakuja na hayo maamuzi, lakini kama yeye anaona ni sawa au wao wanaona ni sawa, mimi siwezi kuwapinga. Wana uhuru huo wa kuona hivyo, wana uhuru wa kufikiri na kusema wanachokiona ni sahihi, kama ambavyo mimi pia ninao. Kwa hiyo mwisho wa siku mahakama sasa ndo tunaiachia tuone itasemaje kwenye hicho ambacho kipo mahakamani, kwa maana ya mapingamizi.
Lakini wengi wamekuwa wakijiuliza toka muda kesi ya mzee Magoma kushtaki wadhamini imeendeshwa, hukumu ya kwanza
Tunafahamisha
Ni kweli kesi ilikuwa imekuja kwa ajili ya kutajwa na amri ya mwisho ilikuwa ni kwamba sisi tupeleke wito kwa Fatma Karume na Jabir Katundu ambao tuliwapelekea huo wito na leo wa mawakili wao wameweza kufika mahakamani. Sasa upande wa Yanga wamekuja na mapingamizi ya kisheria ambayo wanatamani mahakama yasikilize kabla ya kusikilizwa kwa rufaa ya msingi. Kwa hiyo sisi tukawa tayari kama wao, lakini tukaomba tusikilize kwa tarehe nyingine, sio tarehe ya leo, kwa sababu tarehe ya leo ilikuwa imekuja kesi kwa ajili ya kutajwa. Kwa hiyo sasa mahakama ikawa imetoa tarehe ya kuja kusikiliza hayo mapingamizi ya kisheria ambayo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 8 saa 2:30 asubuhi. Kwa hicho ndicho ambacho kimetokea leo kwenye mwendelezo wa kesi ya rufaa.
kwenye upande wa mapingamizi ya Yanga, umeonaje nguvu ya mapingamizi ambayo wameweka?
Hatuwezi kusemea nguvu kwa sasa hivi kwa sababu unajua mahakama ndiyo ambayo ina determine kama mapingamizi yana wanasema yana hold water au yana nguvu, yana mashiko au la. Lakini sisi kwa upande wetu tutakwenda kujipanga kuja kujibu mapingamizi yao. Mwisho wa siku mahakama sasa itakuja iseme kama mapingamizi yale yana mashiko au hayana mashiko. Yes.
Lakini unaonaje kwa upande wenu wa mwenendo wa rufaa ambao mmekikata, mmepitia njia zote sahihi kabla ya pingamizi kusikilizwa, isije baadaye wateja wako pia wasifanikiwe kile ambacho wanakiona hakikutendewa haki katika mahakama ya mkazo Kisutu?
Sisi kwa upande wetu tumejitahidi kufanya yote yanayohitajika na kuthibitisha hilo, ndio maana kesi imesajiliwa na kesi iko hapa na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo na sisi tuko hapi na rufaa inavyoenda, hatujaona shida yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuogopa au kuona kama kuna jambo ambalo lisiende sawa, kwa sababu taratibu zote za kisheria tumezifuata. Ndio maana rufaa iko hapa, ndio maana tumepangiwa tarehe ya kusikiza mapingamizi. Yakiisha yale, basi kama mahakama itaona hayana mashiko, tutaendelea na kusikiliza rufaa ya msingi ambayo sisi tumeileta. Yes.
Kwenye haya
Sijaipata hiyo dimandi, ndo nasikia kutoka kwako. Inawezekana kweli imemfikia. Siwezi kuthibitisha. Bahati nzuri yuko hapa, yeye anaweza akaliongea, lakini mimi hiyo demand sijaipata. Sijaipata.
Sawa, kushukuru sana.
Nashukuru sana.